Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amejikuta katika hali ya aibu hadharani baada ya mkewe Brigitte Macron kuonekana akimkataa waziwazi alipompa mkono kushuka kutoka kwenye ndege walipowasili London kwa ziara ya kitaifa ya siku tatu. Tukio hilo lilionekana katika uwanja wa ndege wa RAF Northolt Jumatatu Julai 7 mwaka huu mbele ya kamera na maafisa wa kifalme wa Uingereza. Katika tukio hilo ambalo limeenezwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Emmanuel Macron alionekana akimnyoshea mkono mkewe ili amsaidie kushuka ngazi za ndege, lakini Brigitte alikataa na badala yake akashikilia mpini wa ngazi kwa kujitegemea. Kamera zilimnasa Rais Macron akiwa amesimama kwa sekunde kadhaa huku mkono wake ukiwa hewani kabla ya kujiondoa kwa aibu kidogo. Hili si tukio la kwanza kati ya wawili hao linaloibua maswali kuhusu mahusiano yao. Mwezi Mei mwaka huu, Brigitte alionekana akimsukuma kwa mshangao mumewe wakati wa ziara yao nchini Vietnam. Ingawa tukio hilo lilielezwa kuwa la utani na maafisa wa ikulu ya Ufaransa, kwa wengi lilionekana kuwa ishara ya mgogoro unaochipuka ndani ya ndoa yao. Wachambuzi wa lugha ya mwili wameeleza kuwa hatua ya Brigitte kukataa mkono wa mumewe haikuwa ya kawaida katika protokoli ya kidiplomasia. Wameeleza kuwa kitendo hicho kinaweza kueleweka kama ishara ya kutoridhika, mivutano ya kifamilia au jaribio la kujionyesha kuwa huru mbele ya vyombo vya habari. Kwa mujibu wa wachambuzi hao, sura ya Macron ilionekana kubadilika kwa muda mfupi, akionyesha mshtuko na kutofurahishwa na tukio hilo. Licha ya hali hiyo, Macron na mkewe waliendelea na ratiba ya ziara kama ilivyopangwa. Baada ya mapokezi ya uwanjani, walielekea Windsor Castle ambako walipokelewa rasmi na Mfalme Charles watatu. Wakiwa hapo, walishiriki gwaride la heshima, walipanda gari la kifalme kwa maandamano ya heshima na baadaye kushiriki chakula cha jioni cha kifahari kilichoandaliwa na Malkia. Katika sehemu nyingine ya ziara hiyo, Rais Macron alionekana akimbusu mkono Malkia Kate wa Wales, jambo ambalo lilivutia hisia mbalimbali, wengine wakiliona kama ishara ya ustaarabu wa Kifaransa, ilhali wengine wakilitafsiri kama kuvuka mipaka ya kiitifaki. Ziara hii ya Macron inalenga kuimarisha uhusiano kati ya Ufaransa na Uingereza, hasa katika maeneo ya ulinzi, nishati mbadala na maendeleo ya teknolojia ya akili mnemba. Hii ni ziara ya kwanza ya Macron nchini Uingereza tangu kuchaguliwa kwake muhula wa pili, na ni sehemu ya juhudi zake za kurejesha ushawishi wa kidiplomasia wa Ufaransa barani Ulaya baada ya mvutano uliokuwepo kufuatia Brexit. Ingawa Brigitte Macron amewahi kusifiwa kwa haiba yake ya juu, usafi wa mavazi na ushiriki wake kwenye shughuli za kijamii, vitendo vyake vya hivi karibuni vinaendelea kuchochea mijadala kuhusu hali ya ndani ya ndoa ya kwanza ya Ufaransa. Hali hiyo inaweza kuwa changamoto kwa mawasiliano ya umma, hasa katika kipindi ambacho Rais Macron anahitaji kuonesha uimara na mshikamano nyumbani na ughaibuni. Kwa sasa bado haijajulikana ikiwa tukio hilo lilikuwa la mpito au linaashiria hali ya muda mrefu ndani ya familia ya rais, lakini bado jambo ni wazi, kamera hazisahau.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.